Ya, ningetaka tu pia kuongezea kwamba leo mnaona wale nurses wako nje wamegoma, wako hapa nje ya bunge, na hii ni maneno tumeendelea kuona wafanyikazi katika idara ya afya hawalipi mishahara yao, na kila siku tunaokota mabilioni ya pesa kutoka kwa Wakenya kwa mambo ya SHA. Sasa ukweli imedhihirika, tumejua ya kwamba hii kitu tangu mwanzo ilikuwa ukora ya kutoa pesa, haukuwa mpango wa kusaidia Wakenya, ulikuwa mpango wa kusaidia wanabiashara wadogo, wachache na watu wakubwa wakubwa. Tumeambiwa kwa kila shilingi ambao Mkenya anatoa asilimia 2.5 inaenda kwa mifuko ya watu ambao hawajulikani. Yule mkubwa wa Auditor General amesema hakuna tenda ilifanywa, hakuna specifications ilifanywa, hakuna hata mtu anajua hii kitu ambayo ilinunuliwa, ilinunua ya nini, ilinunua ya pesa ngapi. Na mimi ni mtaalamu wa mitambo. Mimi naona kama hii mtambo ya SHA kama ingeenda sana sana kwa pesa ingetumia labda bilioni 4. Kwa hivyo hii 104 billion, hii bilioni 100 iliongezwa ya wizi. Bilioni 4 labda ndizo zilikuwa zinahitajika tukuwe na mtambo ambao unafanya kazi. Na kwa sababu ya vile iko ufisadi mingi, hata hiyo pesa, hata wakati wameweka hiyo pesa yote mingi, bado unaona ile mtambo haifanyi kazi. Hospitali za kibinafsi zimejitoa, zimesema hazitaki hii maneno ya SHA. Wauguzi ndio hao wako barabarani. Na hii jambo tunaambiwa tutatengeneza, tutatengeneza. Ugonjwa uligoja lini? Kama mtu ni mgonjwa anataka kushughulikiwa wakati huu. Hatuwezi tukagoja mwaka moja ama miaka mbili tutengeneze mitambo. Watu wa Kenya wangapi watakuwa wamekufa kwa sababu wanaenda pale kutafuta huduma za matibabu na hawapati? Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo tungesema ishughulikiwe na ishughulikiwe kwa haraka. Labda turudi ile NHIF. Hatujachelewa. NHIF had its own problems, but at least it was working. This glorified thing ambao tumeletewa, tumeambiwa sasa hii ndio itasaidia Wakenya, kumbe ilikuja ya kuwamaliza. Kwa hivyo kuna madeni ya NHIF, kuna hospitali ndogo ndogo, mimi najua zingine, wengine wameanza kufunga kwa sababu hata ile madeni ilibakisha pale NHIF, although there was a transition clause ya kusema madeni ya NHIF ichukuliwe na SHA, wale walikataa.
Kuwanyanyasa.
Sasa small business wanaumia vile kwa idara ya afya, small business wanaumia kila mahali kwa pending bills, na ndio unaona economy yote ni kama kila kitu imesimama. Kwa hivyo sisi tunasema sijui tutagoja muda gani kurekebisha hii maneno inaendelea katika nchi.
Ongezea, teachers are also calling.
Na walimu hata wao tunaona hata kama walimu nao polepole wataenda barabarani.
Goja, goja. Goja, goja, goja.